Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Kuna mmoja wetu katuuliza swali, kasema hivi kwamba samahani kakangu, nina shida kwenye mahusiano yangu. Mwanaume nilikuwa naye kwenye mahusiano, kumbe alikuwa ana mwanamke anaishi naye. Nitafanyaje arudi kwangu? Bado nampenda. Sasa hii hapa inaonyesha ni kwamba kabla ya kumtokea huyu wa pili, ina maana alikuwa na mpenzi wa mwanzo, ila alimtokea huyu wa pili kwa sababu alihitaji kushiriki tendo la ndoa. Kwa kitu pekee ambacho huyu wa pili hajui ni kwamba yule alikuja kwake tu kwa ajili ya tamaa, ila hakuwa serious naye. Kwa anachotakiwa huyu kujua wa pili kwamba ana uwezo wa kufungua milango kwa ajili ya kumpata mtu sahihi kuliko kumng'ang'ania mtu ambaye sasa yupo kwenye mahusiano serious. Kwa sababu ukiwa unang'ang'ania mtu ambaye yupo kwenye mahusiano serious, unapoteza muda, unapoteza nguvu, unapoteza wakati. Kwa sababu kipindi anakuja, ina maana alikuja tu kwa tamaa ya tendo. Sasa kwako ameshapata lile tendo alilohitaji, hana cha ziada anachokihitaji. Kwa unapozidi kumng'ang'ania, unapozidi kumshikilia, unapozidi kumlilia, unapozidi kumhangaikia mtu ambaye sasa yupo kwenye mahusiano serious na unamhitaji wewe, ina maana unazidi kuchelewesha muda. Maisha hapa duniani, bora umpoteze mtu asiye sahihi kwenye maisha kuliko kupoteza muda wako. Maisha hapa duniani, bora ukubali kuishi mwenyewe kuliko kung'ang'ania na kushika pembe. Kwa sababu kushika pembe kunaumiza, utakuwa unalia, unasumbuka, unateseka, lakini mwisho wa mwisho unadharaulika. Sasa bora ukae mwenyewe huna wa kudharau kuliko ukae na maisha ya kudharaulika. Mapenzi, usipokuwa makini, unaweza ushangae unatoa damu ndani kwa ndani. Lakini ukijiuliza, ni simple tu kwamba huyu sasa yupo kwenye mahusiano mapya ya zamani tena, na mimi alikuja kwangu alinidanganya, mimi nikamwamini, nikahisi ni mtu sahihi. Sasa ni bado unampenda, sasa sio wa kwako tena, kwa sababu alichokihitaji kwako sio mapenzi, alihitaji tendo la ndoa. Kwa hiyo lazima ifikie hatua kuja kumkubalia mtu, hakikisha unatanguliza vipaumbele vyako. Ndio maana mimi nakuwa nakushauri, ukija kumruhusu mwanamume au mwanamke kuingia kwenye maisha yako, tanguliza vipaumbele vyako, tanguliza matarajio yako, tanguliza kuwasiliana vizuri, lakini tanguliza na muda mwafaka. Tunahitaji tuingie kwenye mahusiano, nahitaji ndoa mwaka fulani, nahitaji mimi kwa ajili ya ndoa. Ili ufanye hicho kitu kilete matokeo, hakuna tendo. Sikupi tendo mpaka unioe, hatushiriki mpaka unioe. Na ukiona amekataa kufata hicho kigezo, hata umpe kila siku atakuacha. Unachotakiwa wewe ni kujua tu ufanye nini ili kusudi usije ukadhalilika alafu akakuacha. Kwa sababu unapompatia ili aje kwako, yani jua unaenda kupata hasara mbili. Unadharaulika, unaachwa. Bora ungemnyima, unaachwa tu. Ndio maana atakuja mtu sahihi utampatia. Ndio maana nakuwa nakushauri ufungue milango kwa ajili ya wachumba wengi, ili asiye sahihi atajiengua tu, atahitaji ukimkatalia ataondoka. Lakini aliye sahihi yeye hatakuja kwa hitaji la tendo, anakuja mahali shingapi, utaratibu ukoje, nini, 1 2 3, anaenda anafanya kila kitu, maisha yanakwisha. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Be blessed. Thank you for watching.